Inayosemwa kuwa watu wamehama si kweli. Hali ilivyo hapa kama ilivyo kawaida kwenye mipaka mingine, ingawa mpaka wa Tunduma imezidi, ni kuwa watu wana tabia ya kushift kwenda huku kwenda huku kufuatana na nini kinauzwa sasa hivi au biashara ikoje sasa hivi. Na nyinyi wote mnafahamu mpaka wetu huu, kwenye eneo ambalo watu wanazuiwa kufanya shughuli yoyote ndiko ambako watu wamejaa. Na kwenye mpaka yakishapita mawe yale mita 50 ya upande wa Tanzania ni ya Tanzania na mita 50 ya upande wa Zambia zinatakiwa hizi ziachwe wazi. Sasa nyinyi mnaona kwenye mpaka wetu haya maeneo yote yamevamiwa. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja akasema kwa taratibu zilizopo hawa watu inabidi wavunje, waondoke kwenye hifadhi ya mpaka. Na hilo lilikuwa ni agizo, lakini bado pia linafanyiwa kazi kwa sababu bado watu walalamika. Sisi tulichofanya jukumu letu ni kuangalia, je, kuna watu ambao walipewa hati au walipewa kibali cha ujenzi? Tuliwakuta watu wachache kati ya nyumba 250, nadhani zilikuwa nyumba chache ambazo hazifiki hata 10% ambazo watu walipewa viwanja, na wengine walipewa viwanja kimakosa. Lakini kwa uvamizi huu unawafanya watu kwa haraka sana kuwa nyumba yake iliyoko kwenye mpaka, akifungua duka lake upande wa pili anakuwa yuko upande wa Zambia, na akifungua upande wa huko anakuwa yuko upande wa Tanzania. Kwa hiyo hao ambao walizungumza hiyo kwa kigezo cha kuwa sababu ya kodi ndio maana watu wamefanya kuhamia upande wa pili. Hilo zoezi hilo liko muda wote, na ndio sababu iliyotufanya sisi tuseme sasa tunataka mpaka huu uwe clear ili ujulikane kama wewe uko unafanya biashara Zambia sawa, unafanya biashara Tanzania sawa. Na kufanya biashara huzuiwi. Mtanzania ukitaka kwenda kufanya Zambia, tumeenda mpaka Lusaka kule, wewe tumekwenda pamoja. Wako Watanzania wanafanya biashara kule Lusaka. Sasa na Konde kwa nini akataliwa kufanya biashara? Kama Zambia tu anakwenda anafanya biashara. Inachotakiwa ni kufuata sheria. Vivyo hivyo na Wazambia kuja kufanya biashara kwetu, ruksa. Ndio maana ya watu kuwa mpakani, mradi afuate sheria na taratibu za nchi yetu afanye hiyo biashara. Lakini tulichokifanya, tuliangalia, mimi nimeangalia hata kwenye ongezeko la mapato kwa halmashauri kuna ongezeko kwa domestic, makusanyo ya domestic ya TRA yameongezeka, vile vile tuko zaidi ya 100%, vile vile mapato ya forodha yameongezeka. Kama kweli kungekuwa na wimbi la watu kuhama, kusingekuwa na hii factor nyingine. Kwa hiyo pamoja na kuwa taarifa bado inaandaliwa vizuri na tutaipeleka mpaka kwa wenzetu ngazi za juu, na hii swala la utitiri wa kodi, mmemsikia Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara akizungumzia kuwa sasa wanalifanyia kazi kuunganisha ili huu utitiri uondolewe. Lakini na wenzetu wa TRA maelekezo walionayo ni kuwa kwenye kumkadiria mtu mnakaa unaeleza wewe, ukitoa taarifa zako za kweli huwezi ukawa umekadiriwa zaidi, na ndio maana mnakaa mezani kuzungumza. Lakini EFD machine ndio msema kweli. Ukiwa na matumizi ya EFD machine inaonyesha namna ambavyo umefanya biashara, na huwezi wewe ukakadiriwa kubwa zaidi ya kile ambacho wewe umekifanyia biashara. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kuwa watu tufuate taratibu. Tatizo lililoko Tunduma ni kuwa tulikaa miaka yote tukiwa tumezoea kufanya biashara zetu bila utaratibu na kupata fedha ambazo si halali. Kuwa unaweza ukaingiza bidhaa kupitia vichochoroni ukaja ukaiuza huku. Sasa hivi serikali imesogea karibu na tunaanza kubanana, turudi kwenye mstari. Ni waase wafanyabiashara, turudi kwenye kufuata sheria za nchi, tutafanya biashara zetu vizuri bila matatizo yoyote. Nafahamu mazoea yana tabu, lakini mazoea ambayo hayana afya kwa taifa lako na wewe mwenyewe, kwa sababu hii ni mpito tu. Utafanya huo uhalifu kwa muda, lakini baadaye ukija kukamatwa unafilisiwa hata kile ambacho ulikikusanya kwa muda huo mrefu. Kwa hiyo swala la wafanyabiashara kuhama ambao lilikuwa linazungumzwa kuwa kuna wimbi kubwa la wafanyabiashara wamehama, hawajabainika. Lakini wako wale ambao tunajua huyu black, ile black yote ile iko siku zote. Na mimi toka nimekuja watu wako kule, kama wanaongezeka watakuwa wanaongezeka humo humo na wengine wanaongezeka kuja huku. Lakini kikubwa ninachokifahamu mimi, Hata ukienda mpakani pale asubuhi ni wa Zambia ndio wengi wanaokuja huku, na ukiona movement ya watu wengi wanakuja huku, manake huku ndio kwenye biashara, ukikompea na wale ambao wanamiminika kwenda kule jioni ndio wanarudi kule. Kwa hivyo ni viashiria ambavyo tunaweza kuviona tu, lakini bado tunasubiri taarifa ya kimaandishi ambayo itatufikia na tutaweza kuwaita tukawapa hiyo taarifa ambayo itakuwa na takwimu sahihi na kiasi gani ambacho tunadhani kinaweza kuwa kimepotea au kimeongezeka.
Line TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.